Ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imefanya ziara kutembelea viwanda vya sukari mkoani Morogoro. Lengo ni kujionea uzalishaji wa sukari. Hii ni kutokana na uhaba wa sukari maeneo mbalimbali nchini. Kiwanda cha sukari cha Mkulazi kilichopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro ni moja ya kiwanda kilichotembelewa na kamati hiyo. Kiwanda hicho kipo hatua za mwishoni ili kuweza kuingiza tani 500 za sukari ambazo zitasaidia kupunguza makali ya bei. Naibu Waziri wa Kilimo amesema licha ya changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, mpango wa serikali ni kuagiza sukari kutoka nchi za jirani na tayari meli yenye shehena ya sukari itawasili muda wote kuanzia sasa. Na hii ni Global TV, langu jina ni Moji Marambo.
Oh, msiongee chochote basi, naingiza sauti kidogo.
Moja ya lengo la hili ziara ni kuja kuionyesha kamati hali halisi, wajue kwa nini tunapitia changamoto na kwa nini katika wakati tunasoma bajeti yetu Wizara ya Kilimo tulitangaza kabisa mwaka huu sugar gap itakuwa kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge kama tani 30,000, lakini tulikuwa tunategemea kuzalisha zaidi ya hayo matarajio. Na hata hapa Mkulazi sio kwamba wanazalisha industrial sugar peke yake, wanazalisha industrial sugar na brown sugar vile vile. Yani 50% itakuwa refined, 50% itakwenda katika brown sugar. Kwa ile brown sugar ndio itakwenda katika matumizi ya kawaida ya watu wetu. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa mbunge ulitambue hilo. Kwa hiyo niwaondoe hofu wananchi kwamba kilichotokea ni kwa sababu ya hii hali ya hewa ndio imechangia kutokea kwa hili janga ambalo limeleta tunasema sintofahamu ya kupanda kwa bei kwa kiwango kikubwa, na imepelekea kabisa kwamba Watanzania wamekuwa na shauku ya kutaka kujua mbona ahadi yenu haiendani na hali halisi ambayo inatokea. Lengo la wizara kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuondoa kabisa sugar gap nchini, na hilo tutalifikia kwa sababu tutapita pale Mtibwa na baada ya nafikiri ya bunge tutaandaa ziara nyingine, mpite viwanda vingine mjionee ile mikakati ambayo tumeiweka ya kuondoa tatizo la sukari nchini moja kwa moja. Lakini mikakati ya muda mfupi ni pamoja na hizi sukari ambazo tumeziagiza, na ni wagarantii tu wananchi kwamba meli tayari zimeshafika pale bandarini, ziko katika maandalizi ya kudock na kushusha mzigo, na sukari yote iliyoagizwa nchini itauzwa kwa bei elekezi ya kati ya shilingi 2700 na 3200 kama ambavyo bodi ya sukari ilitoa ile bei. Na niseme tu hili tuna uhakika nalo, ile itakavyoingia zaidi ya tani 100,000 maana itapunguza kabisa changamoto ambayo ipo kwa kipindi hiki. Lakini mkakati wetu wa muda mrefu ndio huu ambao nyinyi mnauona, ambao upo katika viwanda vyetu vya uzalishaji, na hii viwanda vyote mkakati huu unafanyika katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakiri mapungufu ambayo yamejitokeza, lakini tuwaondoe shaka wa Tanzania kwamba uhakika hichi tunachokifanya kitakuwa na suluhu la kudumu kwa miaka inayokuja yote.
Wakati tunaanza 2019, kwa ajili ya historia hii hii, tulielezwa changamoto za sekta ya sukari. Kuna namna inabidi ufanye vitu vyako kimya kimya, na ule ukimya ulitusaidia sana.
Muhimu sana.
Ulitusaidia sana. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tulivyoanza kuona tumefika mahali ambapo hatuwezi kurudi nyuma, ndio tukaanza kutoka kwenye. Kwa hizi kelele nyingi ukiwasikia watu ni wanarifaa mambo ya nyuma. Sasa hivi wale ambao huwa tuna track wale ambao wanasema vibaya. Sasa hivi naona kama kwa sababu wameanza kupata taarifa, wameona kama yes.
Tulieni, jitangazeni wakati mmeshaanza kupeleka sukari.
Yes, sukari kwenye soko, yes. Na ndio ulikuwa mkakati wetu. Hili la maji, kwa haya maji ya mvua huwa tunachukua yale ambayo ni tunahitaji, excess yanaenda mtoni, hatuna recycle. Lakini lile bwawa kubwa ambalo tunalijenga kule litakuwa linachukua maji ya mvua, lakini linachukua maji pia kutoka mto Wami. Kwa hiyo kutakuwa kuna continuous flow ya maji kwenye lile bwawa.
Capacity ile ni ngapi?
2.5 3.5 million cubic meter. Lakini la mwagilia eneo dogo tu hekta 800, ili ni 1.6. Kwa hiyo kwa sababu shamba letu sio kubwa sana, hatuhitaji mabwawa yale makubwa sana. Na disadvantage tulionayo pia ni kwamba pako flat. Kwa hiyo ukitaka kujenga bwawa inabidi uembaki kuzunguka. Ukienda mashamba mengine anazuia upande mmoja tu, anakinga yale maji. Hapa una invest na investment kwa kubwa. Parameter zote tumepita isipokuwa kuna parameter moja ambayo wametuambia tu correct. Sasa kui correct unawasha steam alafu unaipitisha kwenye dryer. Kwa tunachosubiri tu hali ikiwa nzuri tuwashe steam ile tupitishe kwenye dryer alafu tuweze kuipeleka sokoni. Tayari wanunuzi wapo.
Water content ilikuwa juu.
Ilikuwa ni kuna kitu anaita insoluble items zilizidi. Kwa hiyo zile insoluble inatakiwa unapitisha kwenye dryer na kwenye magnet.
Walizikuta.
Kwa wakati tunaizalisha mara ya kwanza kwenye dryer hatukutumia magnet. Sasa tumeifunga magnet. Kwa hiyo tutaipitisha tu tuchukue zile insoluble zote.
Kwa hali ikiwa nzuri maana yake nini?
Tunategemea actually plan inatumia steam. Kwa sasa steam inabidi uwashe, lakini tumejipanga Mwisho wa wiki hii tutaanza kuipeleka sukari sokoni kwa sababu stimu nayohitaji ni ndogo sana.
Kusaidia pamoja na ile ambayo waziri ametuambia hapa kwamba wameagiza kutoka nje, na nafurahi kusema wametuhakikishia kwamba siku ya Ijumaa watakuwa wameshakamilisha jambo hilo na sukari hiyo itakuwa sasa inatolewa kwenda kwenye masoko. Sasa Watanzania wasidhani kwamba ikitoka tu mara moja bei itapungua. Bado tunahitaji sukari ambayo inatakiwa ije kuondoa hilo gap ambayo kwa sasa kwa hali tuliona ya kiwanda hiki na kama na viwanda vingine tutaviona viko hivyo, ina maana kwamba bado kwa uzalishaji hatutaweza kuondoa hiyo gap. Kwa hiyo tunaitaka serikali na tunaiomba sana ihakikishe kwamba vile vibali ambavyo imevitoa na meli zile ambazo zinaleta sukari kuleta hapa Tanzania, tumeambiwa kwamba sasa hivi tayari ziko zimekaribia, na tunaambiwa ndani ya mwezi huu unaokuja, yani kwa maana huu mwezi wa pili, tutakuwa na sukari kutoka nje ambayo inazalishwa na viwanda vya nje. Sukari hiyo itatusaidia kupunguza hilo gap, na tuna matumaini kwamba ni kweli, na tumemtaka waziri ahakikishe kwamba ametuambia hapa kwamba meli ikishafika bandarini, sukari ikapakuliwa, bei itakwenda kwenye bei elekezi, itateremka kwenda kwenye bei ya kawaida. Kwa sisi kama wabunge, wasimamizi na wasemaji wa wananchi, tunaitaka serikali ihakikishe inatekeleza hayo iliyoyasema ili maumivu haya ya wananchi yapungue kwa haraka katika siku chache zijazo.
Utaona kuna mabuldoza, maskaveta na mashine nyingi sana ziko humo mapolini zimezama. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kujitahidi kujaribu kuokoa uwezeshaji wa uzalishaji kwa kuziingiza mashine zijaribu kusomba, lakini inashindikana. Na bahati nzuri au mbaya tuseme, mua ni aina ya zao ambalo huwa halipandwi kila mwaka. Ukivuna unakata tu pale juu, alafu mwakani inachipua tena mche, unakata tena, unakata tena. Kwa hiyo inasababisha kwamba unapoingiza zile mashine unaharibu kabisa, yakizama yakishatifua, ina maana ile shamba limevurugika, umelipoteza kabisa na hutakuwa tena na alternative ya kuvuna mwakani. Maana yake unatakiwa ulime upya, upande upya na utengeneze tena shamba katika mazingira yote ya process zingine upya.
Lakini kwa mwaka huu hamkujua kwamba kutakuwa na hali kama hii na hamkuamua kuchukua hatua zote za muhimu ambazo zitafanya mwana supply ya miwa kwenda kwenye kiwanda? Maana hii hali ilikuwa imeelezewa mapema.
Taarifa tulikuja kuzipata late of course, lakini hata baada ya kuzipata tulikuwa hatuna cha kufanya kwa sababu mvua zimeshazidi. Kwa mfano, hatuna tu uwezekano wa kufika kwenye daraja, lakini ile daraja liko juu, liko juu sana, lakini huwezi kuamini limefunikwa, halionekani. Sasa katika mazingira kama yale, yani hatuna namna nyingine zaidi ya kuweka pozi hii ambayo tumeiweka. Yetu asilimia kubwa kwenye huu kanda kuelekea mpaka kule Dakawa ni mashamba ambayo yamevamiwa na maji kwa namna hii ambayo sasa mua unashindwa kustahimili. Ndio nikasema mashamba haya yalivamiwa na maji, na ukiangalia sehemu kule tulikopita sehemu zingine mashamba yamekuwa kama ya brown yanataka kukauka. Ile ni kwa sababu ya kuzidiwa na maji ambayo yamekuwa saturated kwenye ardhi, na hivyo mua unaanza kuharibika na kwamba sasa unakufa, na mashamba yale hatutakuwa na uwezekano ya kuyarejesha tena, isipokuwa ni kuyabomoa mashamba na kuweka tena mbegu zingine na kuruhusu mashamba yaweze kulimwa upya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.